Yes, bwana kwenye 1 and 2 mambo vipi? Mtazamaji wa Diasporatz, kikubwa tu ni kwamba usahau kusubscribe, comment na kulike ili wa kwanza kupata madini yote na exclusive ya kutosha kabisa. Milangu jina ni Allen Nyaduka, wengi hupenda kuniita kama Vanti vile. Leo niko na moja kati ya madesigner ambaye anajulikana kama Rock Raji Design.
Raji. Raji.
Bwana niambie kwanza namna ambavyo nimeona namna ambavyo umeswitch. Kuna namna umetupia, lakini kuna namna kwenye mikono umejishona vya kutosha. Niambie namna ambavyo umejitengeneza hivi. Hivi imekosti kama shilingi ngapi?
Kama 300,000 hivi naishi.
Bwana amtuigizi.
Hamna, hakuna kuigiza. Yaani kwenye tattoo hakuna kuigiza. Kama tattoo moja shilingi 70,000 ni 70,000 tu. Hata wewe mwenyewe ukija ku Google ama ukiangalia katika mtandao lazima yani inakuletea hiyo.
Bwana Rock, mimi moja kati ya vitu ambavyo huwa napenda ni kuchora tattoo, lakini nikiwaza watu wananiambia kwamba bwana ukichora tattoo inakuwa ni ngumu sana kwenye kufutika. Hem, niambie aina za tattoo. Kuna tattoo ambazo pengine labda ni ngumu kufutika, kuna tattoo ambazo pia zingine zinafutika. Niambie aina za tattoo kwa sababu mzee kujichora kama hivyo sio mbanga ndogo.
Kweli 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 kweli. Hizi zote hazifutiki. Hazifutiki, na vile vile ukitaka kufuta na kuna mashine yake ambayo unafuta.
Kuna mashine yake ambayo unafuta. Hivi kitu gani ambacho kilikishawishi labda pengine ukaona ngoja nichore tattoo, kwa sababu tunaona kuna makopa kopa, labda mapenzi yalikuingiza kwenye kuchora tattoo?
Amna mapenzi hakuniingiza katika kwenye swala zima la kuchora tattoo, ila tu nilimuonaga kwenye mitandao toka udogoni huko. Si unajua yani way back huko watu wanaishi na watu bado wanachora tattoo. Unajua tattoo hazikuwa hapa tu karibuni, zilikuwa huko nyuma. Unajua alinishawishi Lil Wayne. Na mimi mwenyewe kuchora tattoo niko spend, yani nikopo kuna mazingira fulani yananibana, ila tu mimi nikasema mbona kama unyama, unajua mbona ikiwa hivi, mbona unyama. Dakika ya mwisho nikasema bwana, hebu subiri nijaribu tu na mimi. Nikachora moja na iligharamia shilingi 70,000 moja.
Kuna jamaa wangu kitu ambacho nakizungumza ashaniambia kwamba bwana tattoo ni kama ulevi hivi, yani ukijaribu tu ndo unaingia moja kwa moja. Kuna ukweli hapo?
Ukweli upo. Mfano mimi nilivyochora hivi tattoo bado tena napenda tena kuongeza, maana kuna tattoo fulani ya mguu hivi kama tuseme kama nini? Kama kiringi, nataka nichore mguuni kama kiringi kinazunguruka hivi.
Labda kwenye namna ambavyo wewe ni designer, kuna mwingine anatamani kuwa kama wewe na kuna mwingine anatamani kukuona wewe kama kioo ili aweze kufika mbali. Pengine labda una neno gani kwake, kwa sababu hata mimi mwenyewe pia ni moja kati ya watu ambao natamani kuchora tattoo, lakini nikiwaza namna ambavyo mitaa inaniambia basi naona basi bana acha ni stop tu kwa sasa hivi. Una ushauri gani kwa sisi ambao tunatamani pengine kuchora tattoo?
Unajua kwanza tattoo haishauriwi, unafahamu hicho kitu? Na mtu inatokea tu kwamba mtu nimependa, unajua? Yaani kwa tuende kwa kidini dini tu sio sawa, dini dini. Lakini unyama ni kwa duniani hapa, si unajua tena. Nimeamua tu, na vile vile tattoo kama tattoo inatabidi uipende au uchore kile kitu ambacho unachokiona nikikiangalia hakiniishi kwenye akili kufikiria, unafahamu? Yeah.
Unajua kwamba Tanzania ama mitaa ambayo tunaishi, mtu akikuona umechora hivyo anakuhesabu kama ni moja kati kijana yule muuni, unajua mwalimu wa mabinti za watu. Pengine naamini ushaikuwa kwenye kundi hilo. Tuambie mitaa kitu gani iweze kuelewa, kwa sababu tunaona manchi za watu, manchi kama Marekani, sijui Colombia huko Ulaya, kawaida sana mtu kujichora tattoo akafika akapita nyumbani ambapo kuna baba na mama. Tuambie namna ambavyo unaweza kaishauri mitaa ili iweze kuelewa kwamba sio kila kitu ni uuni bana.
Unajua na shauri kitu kimoja, unajua sasa hivi dunia imetanuka, imekuwa kubwa sana. Tuseme dunia ipo kiganjani, unafahamu hicho kitu? Yani tattoo kama tattoo sio uuni. Kama mimi. Unajua uuni ni ule ambao wa kumletea mtu nini na nini, kuna hichi na kile, kuna hichi na kile, huo ndo uuni. Lakini nimechora tattoo nimepoa tu, hamna uuni wowote. Yaani kama mtu anataka kuchora tattoo tu fresh tu achore, maana mimi mwenyewe nataka kuongeza. Yeah.
Na vipi sasa tuambie kwenye issue ya biashara, marketing inakulipa ama unaifanyaje ili kuhakikisha kwamba inakulipa?
Unajua kitu kimoja ambacho nikwambie ndugu yangu, ujue mjini ni muonekano tu. Unajua hauwezi kuwa lafu, hauwezi kuwa loko afu mtu akakukubali. Lazima muonekano wako, physical appearance yako, yani jinsi unavyodunda na nini na nini, na jinsi by the way maisha yote ambayo unapitia kwa muonekano huo, hiyo ni pesa.
Unajua mtandaoni wapi, hata kama tuseme tu umeigiza au tuseme tu licha tu na kuigiza, labda unafanya kitu chochote kama designer, zile tattoo zinaleta muonekano mkali, unajua yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kodi inasoma?
Kodi zinasoma, kodi zinaongea, si unajua? Kodi zinaongea.
Bwana, kwanza vijana wengi sasa hivi wamejikita kwenye issue ya designing.
No.
Yaani ukizungumzia designing unazungumzia wigo mpana sana.
Yeah.
Production, tattoo ambayo umeshaona mambo mengi mengi. Tuambie namna ambavyo unatumia masuala ya designing kutengenezea kipato, kutengenezea maisha, kuhakikisha kwamba unasongesha kutoka namna moja kwenda namna nyingine na namna fulani ambavyo una approach watu ili kuhakikisha kwamba nao wanaingia kwenye hilo soko.
Cha kwanza wigo ambao ulioniletea mimi mpaka muonekano ama designer ananipatia hela. Cha kwanza nipo katika duka moja hivi Sinza kule. Nipo pale na nafanya fanya kazi, lakini yote sababu ya muonekano tu. Unajua itaingizia kipato na vile vile vingine pia nachezaga movie, pia vile vile yani kitu chochote ambacho kitakuja mbele yangu kwa sababu mimi nina muonekano kinaniingizia pesa.